Moja bila kupoteza muda niweze kurudi kwake msimulizi wetu Sheikh Suleiman ili aweze kuendelea kwa kile ambacho mwandishi ameandika katika nukta hiyo ya 7.
Asante ndugu mtangazaji, tukiendelea ni kama hivi ifuatavyo. Pia kwa kuwa wakati viumbe hai wanatafuta matakwa yao ya kiasili yaliyo nje ya nguvu zao kupitia ndimi za uwezo wa hulka zao na haja za lazima, au kwa lugha ya maandalizi yake ya kimaumbile, wao hupewa haja zao zote kutoka kwa mwingi wa rehema, mwenye kusikia, mkono mkarimu usionekana, na kutokana na dua za watu sita au saba za kujitolea, hususani zile za manabii na wateule, hupokelewa katika aina tofauti na hali ya kawaida. Inafahamika wazi kuwa nyuma ya pazia ya ghaibu yupo anayesikiliza na kusikia kuguna wanaoguna na wenye kuumia na maombi ya wenye haja na kuwajibu. Yeye huioni haja ndogo kabisa ya kimaumbile ya kiumbe hai mdogo zaidi, na kwa huruma wa kujibu kwa vitendo anakifurahisha. Hivyo hakuna uwezekano wa kutilia shaka kuwa anayejumuisha katika dua zake mambo yote muhimu, dua za ujumla za mwanadamu ambaye ni muhimu zaidi kuliko viumbe wote, waliunganishwa na majina yote ya kiungu na sifa ambazo zitakuwepo milele, na anawaweka nyuma yake manabii wengine wote ambao ni jua, nyota na viongozi wa wanadamu, na kuwafanya waseme amin amin. Kwa hakika ambaye dua zote za viumbe wao kushiriki kwa kusema ndiyo, ewe Mola wetu mlezi, mpe anachokiomba, sisi pia tunataka anachokiomba. Katika sababu zote zinazolazimu ufufuo chini ya hali hizi zisizoepukika ni dua moja tu ya Muhammad, rehma na amani zimwendee, na kutokufa huko akhera na furaha ya milele ingeweza kuwa sababu ya kutosha na kuwepo pepo na kuumbwa kwa akhera, ambavyo ni rahisi sana katika nguvu ya kiungu, kama kuumba majira ya kuchipua. Kutaja hili majina ya As-Sami'u Al-Mujib, yani mwenye kusikia yote, mwenye kuitika maombi, Al-Mujib na As-Sami' na Ar-Rahim, mwenye kurehemu, yanajibu swali letu.
Asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman. Lakini bado mwandishi Sheikh Said Nursi anaendelea kuelezea majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiweza kutilia mkazo katika sifa ambazo zinapatikana katika majina hayo. Na katika mwendelezo wa nukta hii ameweza kuzungumzia majina mbalimbali ambayo ni pamoja na As-Samiu, Al-Mujibu. Sheikh Yusuf, nini maana hasa ya majina haya ambayo mwandishi Sheikh Said Nursi ameweza kuyataja ikiwa ni miongoni mwa majina Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sheikh Said Nursi hapa ametufahamisha kazi za majina haya zinazoonekana dhahiri kwetu katika maisha yetu ya kila siku. Tunaona kuwa viumbe katika hali zao mbalimbali wanaelekeza maombi wanapokuwa na shida, na hasa pale ambapo wana shida ambazo ni zaidi kuliko uwezo wao, na tunaona shida hizo zinaondolewa na wanakuwa katika furaha kwa kuondoshwa shida hizo. Lakini pia hata kabla ya wao hawajaomba, kwa maandalizi ya kimaumbile na ulimi wa hali, wanasema lisanul hal. Kuna namna mbili za kuomba, kwa kutumia lisanul maqal, kwa kusema, au kwa kutumia lisanul hal. Kwa vile ulivyo, shida yako inajulikana kwa Mwenyezi Mungu kabla haija kufika. Mwenyezi Mungu hufanya shida hizo ziondoke, jambo ambalo Sheikh Said Nursi anasema kuna mkono uliojificha nyuma ya pazia, ni mkono wa mkarimu sana, mwingi wa rehema na mwenye kusikia. Hivi vinafanyika, na msikilizaji wangu mwema, unaweza Ukaona kuwa mara nyingi na ni mara ngapi Mwenyezi Mungu amekusaidia pale ambapo ulipokuwa na shida, na amekupa mengi pengine kabla hujamuomba, na hayo uliyomuomba ni machache na kwa kiwango kidogo kuliko alivyokupa. Sasa Sheikh Said Nursi akaja kwenye nukta nyingine kuendeleza haya au kuleta yani hitimisho lake, akasema kuwa katika maisha ya dunia yanavyoonyesha, bado mwanadamu au viumbe hawajafika safari ya furaha, na kwa ajili hii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiongozi wa umma, nyuma yake wakiwepo na mitume wengine wanaomba maisha ya furaha ya kudumu, nayo maisha mema ya akhira. Dua hii inaombwa na kuletewa amina yake na mitume wote, ambao Sheikh Said Nursi anasema hao ni majua ya viumbe wote. Kama jua liko moja, ameweka wingi kuonyesha kuwa ni viumbe bora kabisa na wenye kupendwa sana na Mwenyezi Mungu. Basi hoja iko hapa. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwingi wa kujibu amejibu, hata anamjibu sisimizi anachokihitaji, anamjibu hata kiumbe duni kabisa kwa macho ya watu wanavyoweza kumwona, lakini itakuwaje basi aache kumjibu kiumbe bora kabisa naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kiumbe bora na viumbe bora kabisa ambao ni mitume wanaomba dua ya maisha mema baada ya hapa. Kwa kweli ukiangalia majina ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Al-Mujib, ikiwa maombi yameelekezwa kwake na watu hao, basi lazima kihoja tukubali kwamba itakuwa tofauti kabisa kama hata yajibu haya, kwa sababu mitume wote na viumbe wote wanatoa amina kwa jibu, kwa dua na kwa kusema istajib ya rabbana duaahu fanahnu natawassalu bika wa natadharrau ilaika mithlahu, yaani ile amina, pokea maombi yake ya Rabbi, na sisi